Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala amemtuma katika ardhi hii akiwa ni rehma kwa walimwengu wote. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala tunaendelea kuwaletea kila chenye faida na manfaa katika afya na maisha ya binadam. Na leo biidhnillah tabaraka wa taala tutakwenda kufahamishana na kujuzana dhidi ya mjumuiko wa maji ya aina sita ambayo ni muhimu sana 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 katika kusaidia dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, moja katika vitu bora ambavyo vimeonekana, Allah tabaraka wa taala anasema waja'alna min almai kulla shay'in hayy, na tumejalia kutokana na maji basi vitu vingi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala vinapata uhai. Hapa tutakwenda kutazama mjumuiko wa maji ya aina sita ambaye si mwingine, ya kwanza ni mau bahril mayit, ni maji yanayopatikana katika bahrul mayit. Tunaposema bahrul mayit, maana yake ni bahari inayopatikana katika ardhi ya Filistini, lakini kadhalika ikiwa imepakana katika sehemu za Urdun, ambayo manufaa yake ni makubwa, kwa sababu maji haya yameonekana kwa mujibu wa Allah tabaraka wa taala ameyawekea ndani yake manufaa makubwa, kukiwa kuna magnesium, potassium, lakini kadhalika kukiwa na sodium inapatikana ndani yake. Na maji haya yameitwa bahrul mayit kwa sababu bahari hii hakuna kiumbe hai anayoishi katika bahari hiyo, na inasemekana ni bahari yenye kiwango cha chumvi takriban asilimia 25, kiasi ambacho hakuna mdudu, hakuna samaki wala mnyama anayoishi ndani ya bahari hiyo. Lakini kadhalika bahari hii ina nafasi kubwa ya kusafisha ngozi na kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa. Na iwapo maji ya bahrul mayit kama yatachanganyika na mau jauzil hindi, na kusudia maji ya madafu ambayo pia kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala amejalia ndani yake kuna potassium, kuna magnesium, kuna sodium, kuna vitamin B na kuna vitamin C ambazo kwazo nazo zina manufaa makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kadhalika Allah tabaraka wa taala akajalia katika mau bi'ri alladhi lam yatlu alaiha shi'a'u shams, Allah akajalia kheri na manufaa makubwa katika maji ambayo hayaja ya kisima ambacho hakijawahi kupigwa na mionzi ya jua. Lakini kadhalika Allah tabaraka wa taala kajalia neema na fadhail mbalimbali katika mau almatar, maji ya mvua, maji ambayo haya kama yataungana pamoja kwa mujibu wa Allah tabaraka wa taala yana nafasi kubwa pia kuondosha athari na mashaka ya kishetani pamoja na uchawi katika afya na maisha ya binadamu. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, wayunazzilu alaikum minas samai ma'an liyudhhiba bihi rijsa shaitan. Allah tabaraka wa taala anasema na ameteremsha kutoka mawinguni maji ili yakutaharisheni kwa maji hayo kutokana na vurugu na mashaka na matatizo ya kishaitani, na ili ajalie mioyo yenu iwe ni mioyo iliyokuwa thabit, kwa maana aondoshe athari, mashaka, presha na mfano wa mafuta yaliyogandamana katika mioyo ya binadamu. Lakini kwa utaratibu gani? Ni baada ya mjumuiko wa maji haya ya aina sita kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah pia akajalia kuna mau wardi, kwa maana maji yaliyotokana na mauwaridi ambayo kadhalika yana potassium, magnesium, sodium, kadhalika na vitamin C na vitamin B ambayo kadhalika lau yataungana pamoja itakuwa ni mujarrab kwa mashakili ya aina mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ndani yake Allah tabaraka wa taala katika mjumuiko wa maji ya aina sita kuna mau zamzama ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mau zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanywewe kwa nia maalum, kwa maana ya kwamba kama mjumuiko wa maji ya aina sita itakuwa ni katika hali iliyokuwa sawasawa na yakawa katika mustawa uliokuwa mzuri, na mwanadamu akayatumia kwa nia maalum, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, yana nafasi kubwa ya kuweza kunusuru. Sasa vipi unaweza kujipatia, lakini vipi unaweza kujifunza ilmu iliyo ndani ya maji haya? Tukutane tarehe 15 pale katika ukumbi unaopatikana pale Mkwajuni, Kinondoni Mkwajuni, katika shule ya Ridha. Tukutane asubuhi mapema kabisa, tupeane ilmu na maarifa na namna kunusuriana na mashaka ya aina mbalimbali, maradhi ya shalalu riashi, kuparalyze, maradhi ya nafkhul qalb, moyo mpana, Maradhi ya figo, lakini kadhalika athari na mashaka ya kishetani pamoja na uchawi, kwa utaratibu ulio halisi kabisa wa mjumuiko wa maji haya ni mujarab sana katika mashakili ya aina mbalimbali. Twende sambamba, utaona maajab katika haya tuliyosema biidhnillahi tabaraka wa taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.